This morning you look very smart. Kweli. Jamani, kwanza niwashukuru, majuzi kati nilikuja kuprocess passport yangu, ndani ya muda mfupi sana nikapata passport. Nikasema mambo ni mazuri namna hii. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hilo. Na mimi naitwa Amos Maziku, natoka People Builders, na leo hii tumekuja kuwahamasisha kuhusu zoezi la kusoma vitabu. Mimi mwalimu wangu aliniambia bora ukose chakula cha mchana lakini usikose kitabu. Yaani ukipenda kujisomea vitabu ukiwa kazini mambo yanakuwa mazuri sana. Juzi nimepigiwa simu na jamaa yangu mmoja, nilimpa kitabu akaniambia, "Blaza, nakushukuru sana, nimeenda kwenye interview nimefaulu vizuri sana. Na ile kazi imenibadilisha mshahara mara 4 baada ya kusoma kitabu." Na amesoma kitabu kinachoitwa Think and Grow Rich. Think and Grow Rich. Kitabu kinachohusu mambo ya fikra, cha kujiendeleza mwenyewe binafsi tu. Najua kama officer, mtu ambaye unataka kufanya mambo mazuri. Leo nilikuwa napitia website ya uhamiaji, nikaipenda vision. Nikaipenda vision ya uhamiaji. Inazungumzia juu ya effectiveness na efficiency. Umeona? Efficiency ni kufanya kitu kwa usahihi, effectiveness ni kufanya kitu sahihi. Imekuwa captured kule kwenye website ya uhamiaji. Kwa hiyo I'm so proud ya hicho kitu. Na sisi tunafanya hii shughuli kwenye taasisi zote. Na nashukuru hivi karibuni tutakuwa pia tunafanya presentation kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo wameona kazi ambayo tunaifanya, improvement kwenye taasisi mbalimbali. Kila tukienda watu wakianza kusoma tunapigiwa simu. Customer service safi kabisa, leadership skills zinakuwa vizuri, na pia tunaenda mbali zaidi, tuna encourage watoto pia wasome. Unaambiwa mzazi anayesoma vitabu na watoto wake wanasoma vitabu. Wao mnasemaje? Unaambiwa ukiwa nyumbani ukawa unashika kitabu hivi, mtoto anakuangalia tu. Wewe si ndio mzazi? Wewe ni kama mzazi, wanakuangalia watoto. Ukiwa unasoma vitabu nyumbani na unaweka vitabu, ukirudi nyumbani utakuta unasoma. Ila ukiwa nyumbani muda mwingi sana unashika remote, unabadilisha badilisha, ikifika saa 2 unatafuta two wives au na nani, si ndio? Jamaa yangu amenielewa vizuri hapa. Watoto wanaanza kupenda sana remote. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tuna encourage culture ya kusoma. Culture ya kusoma. Alikuwa rais wa pili wa Amerika anaitwa John Adams. Yeye anasema bila kusoma yeye hawezi kuishi. Nyumbani kwake peke yake alikuwa na vitabu 10,000. Ndio mtu wa kwanza kutoa msaada kwa Marekani, wakaanzisha library. Hao ndio waliotengeneza mambo, mifumo unayoiona mpaka leo. Kwa hiyo ukisoma vitabu ndugu yangu utanishukuru sana. Na unaposoma kitabu ni kama kunywa dawa. Kwa mfano, unataka kuwa mzuri sana kwenye communication skills, unapata kitabu cha communication. Ambiwa kila kitu kimeandikwa, lakini mtu mmoja akasema ukitaka kuwaficha Waafrika jambo liandike. Mshausikia msemo? Kama sisi tukitoka mashuleni tunatupa vitabu. Wenzetu kwa mfano ukikuta kwenye public, siku moja nilikuwa London, nikaangalia kwenye usafiri, watu wazima wanasoma tu vitabu. Mabibi kwa vijana wanasoma tu vitabu, sio wanafunzi. Wana utamaduni huo. Nikafanya utafiti siku moja, natoka Morogoro kwenye basi, niangalie watu wangapi kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, watu wangapi wanasoma vitabu kwenye basi. Kuangalia, kuangalia, nikahangaika, sikumpata mtu anayesoma kitabu. Ila nikachunguza, nikaangalia wengi walikuwa na simu. Wengi wanafanyaje? Wanachati. Nikasema kumbe kuna fursa hapa ya kuweza kusaidia watu tuweze kujisomea, kusoma vitabu. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kusoma vitabu unatengeneza muscles. Kwa mfano mtu ananyanyua vyuma, ukinyanyua vyuma baada ya muda unamkona misuli. Ila mtu anayesoma vitabu misuli yake ni ya ubongo. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mdogo mdogo tu, lakini power yake ni kubwa kwa sababu yani brain yake ni ina muscles, anajisomea sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukaona hili jambo tuje tuwakumbusheni. Najua kuna wengine hapa mnasoma. Niwaambie tu the top layer, ukienda kumtafuta General Commissioner, Commissioner General anasoma vitabu. Yaani the top layer kule wanajisomea vitabu. Kadri unavyozidi kushuka hivi unakuta watu ndio hawasomi. Mzee Mengi ameandika kitabu chake I Must, I Can, I Will. Nani amekisoma jamani? Hicho kile kitabu. Au at least unacho nyumbani umekiweka pale. Mzee Mwinyi ameandika bonge la kitabu. Mzee Mkapa ameandika kitabu kizuri, usije kakiacha, huwezi kukosa pointi. Wewe soma tu, wekeza. Chukua hela yako. Jana nilikuwa mahali fulani, jamaa yangu akaniambia, mimi kitabu chochote kizuri nikikipata lazima nikinunue. Anakiweka kwenye library, anasema iko siku nitapata muda nikisome. Na anafurahi kwamba most of you are young people. Na young people ndio deposit kubwa ya kuweza kufanya mabadiliko, kufanya revolution, kufanya mapinduzi ya kimawazo. Unaambiwa Mfalme Sulemani, kwa watu mnaosoma maandiko kidogo, Mfalme Sulemani alimpendezesha Mungu. Mungu akamuuliza Sulemani, nikupe nini Sulemani? Wale mnaokumbuka alichagua nini Sulemani? Alichagua hekima, si ndio? Na anasema Sulemani, nilipopata hekima nikapata kila kitu.
Watu wakawa wanaenda kwenda kwa Sulemani kupata ushauri. Lakini anasema nilimtafuta hekima tangu ujana wangu. Yaani King Solomon was busy na kutafuta wisdom. Na kwa kufanya hivyo watu wakawa wanasafiri kutoka mbali kupata ushauri kwa mzee. Kwa hiyo hekima haichagui. Mungu sio Athumani, Mungu anampa kila mtu anayejituma. Kwa hiyo mimi niwaambieni tu, siku moja nilienda kwenye kampuni, nilipomaliza shule, nilienda kujitolea kwenye kampuni moja inaingiza dawa hapa Tanzania, dawa za binadamu. Nilipofika wakaniambia bana hatuna nafasi hapa. Nikapitia principle moja ya kitabu hapo kimeandikwa Retire Young, Retire Rich. Inasema hivi, mara nyingine penda kujitolea. Nikawaambia wale wazungu naweza kujitolea, msinilipe chochote, nijitolee walau wakati nipate mazoezi. Wakakubali. Nikazisoma zile dawa zao zote. Nikapewa kazi ya kwenda kuwafundisha madaktari Muhimbili, Aga Khan, Hindu Mandal kuhusu matumizi ya hizo dawa. Ndani ya wiki 3 orders zikaanza kushuka pale kwenye kampuni zinaongezeka. Hawanilipi hata senti. Yule mzungu akaniita ofisini. Akaniuliza, kijana, kuna siri nadhani unayo. Hatujakutrain, hatujakupa nafasi kwa muda mrefu, lakini tunaona unafanya vitu vikubwa. Tuambie siri yako. Nikamwambia mzee, mimi bana napenda kusoma hivi vitabu, nikamwambia nadhani vinanisaidia. Yule mzungu akafurahi kweli. Akawaita wafanyakazi, akawaambia kuanzia hiyo siku watu wasome vitabu. Lakini nikapewa na nafasi. Nikaulizwa na passport. Nikasema ndio, tutakupa wiki 2 ukatembee Ulaya. Nikafika Ulaya kwa mara ya kwanza. Nipigeni makofi tafadhali. Nipigeni makofi, sio mbaya. Wewe huwezi jua hata wewe kwa kusoma vitabu ni nini kitakutokea, au unasemaje? Yani wewe soma tu, yani jitengeneze, kwa sababu unaambia kwamba bondia anafanya mazoezi, siku ya mechi utajua alifanya mazoezi au hakufanya nini. Utajua kwamba yeye ni Twaha Kiduku au ni Mandonga siku ya mazoezi. Si ndio? Siku ya mechi yenyewe preparation ikoje? So my friends, I've come to encourage you to read books. Tuna vitabu vya kila aina, muda wetu ni mchache, tutakuwepo pale kwenye tent pale. Wale ambao mtahitaji kupata ushauri wa vitabu, pita tu pale. Na tuna utaratibu mzuri sana. Ukiwa na keshi utapunguziwa kidogo, kama hauna keshi utakopeshwa. Hakuna mkopo bora kama kukopa kitabu. Yaani huo ndio mkopo bora duniani. Mtu akikwambia mwezi wa 9 kitu gani cha maana, mwambie nimenunua kitabu. Kama ana akili anaweza kusema ya kichwa hiki. Kuna watu wanapata promotion kwenye vikao tu, wanasimama anavyojenga hoja. Nilikuwa namwangalia kiongozi wakati anaongea hapa, nikaona huyu anasoma vitabu. Tumpige makofi tafadhali. Alikuwa anatema madini fulani. Unajua sisi sehemu yoyote ukija tunasikiliza. Unajua kwa sababu kuna madini hapa.